Wallahi wakati mwingine unaweza kuangalia ukawasikitikia sana ahlul bid'ah, haswa wale awamu wasiojua. Wallahi wasikitikia. Yani waweza kumuona mtu yuamini kabisa kuwa huu fulani mwana wa chuoni, tena akakwambia bwana fulani mwana wa chuoni, tena yule alimu mkubwa yule. Kisha sasa sikia vituko vya huyo alimu, wallahi utashangaa, washindo huyu mtu mwana wa chuoni azungumza maneno kama haya. Kuna mmoja namsikia asema hii suratul jini usisome sana, ukisoma sana hiyo utashikwa na wazimu. Suratul Jinn ukisoma sana ushikwa na wazimu.
Na ile Suratul Jinn imetosha kutueleza. Hata wanazuoni wamesema ile ukisoma mara nyingi sana utahudhuriwa na majini, lakini mara nyingi utakusawaza wewe, utakosa akili, utakuwa ni bahlulu, utakuwa ni mtu huna maana tena, badala ya shekhe wako, badala ya shamba, utakuwa ukisema peke. Ukisoma mara nyingi sana, na pengine watakuja utapata wazuri watakusaidia, watakuni, na pengine utapata wabaya watakudhuru, pengine watakutoa misikitini. Kuna majini wengine hawataki kusikia adhani, hawataki kusikia adhani kabisa.
Hii si sura katika Qur'an. Wajua kuhifadhi suratul Jinn utakayosoma mara ngapi? Kama unataka kuhifadhi. Unajua katika juzu Tabaraka, sijui wengine, lakini mimi naona sura ngumu kwa watoto juzu Tabaraka kaanza kuhifadhi suratul Jinn. Wa anna wa anna ziko nyingi za kwanza. Kwa ile kama kuhifadhi ile mtoto ile safha iweze kusoma mara 50, kwa hivyo atapagawa, tumwambie soma mara nyingi. Sasa mkiambiwa hivyo ndo mtukano. Sasa umsikie ami maskini asiyejua kwamba fulani bwana allama, yule ni al-allama. Ni mwajua allama ni? Nendeni mkaangalie ahli sunna amthali Sheikh Al-Fawzan, angalia maneno yake anazungumza. Qala Allah qala rasuluhu. Njoo kwa ahlul bid'ah, khurafat na mambo ambayo hayana kichwa wala miguu. Kisha hawa wawachwe kwa yale wanaoyazungumza, kwa sababu wakiambiwa ukweli watasema wale watukana watu, kwa sababu wakuambia ukweli. Awacha tu, tutaendelea hivyo hivyo. Kama haya matusi pia, basi wewe utapima na mizani yako, lakini hamwezi kuwadanganya Waislamu mkaachwa.